Mheshimiwa Rais.
Habari za Dodoma?
Nzuri sana Mheshimiwa Rais, habari za kazi?
Njema njema. Najua leo
Nimehemewa hapa Mheshimiwa Rais, akina mama wamefurika.
nilikuwa nafuatilia kwenye TV nikasema hapana, lazima niweke sauti yangu.
Asante sana mama, nataka kuweka sauti yake. Karibu Mheshimiwa Rais.
Asante, asante. Makamu wa Rais, kwanza hongera, hongereni wote.
Asante sana.
Nimeangalia maonyesho ulipokuwa unaangalia nje, nimeona innovation, ubunifu wa Tanzania kwenye kuelekea kwenye nishati safi ya kupikia na majiko ya kupikia kutumia nishati safi. Hongereni sana.
Asante sana.
Lakini la pili, nawapongeza kwa kuitisha huo mkutano na mmepata wadau wenyewe wanawake kwenye huo mkutano. Lakini nataka nizungumze na ndugu zangu wanawake, na hasa jana tulikuwa tumemaliza siku yetu, na niseme wanawake oye! Jana tukiwa tumemaliza siku yetu, mimi kiongozi wenu nabeba ajenda ya nishati safi ya kupikia ndani ya bara la Afrika, mie ndio championi wake. Sasa nimefurahi sana kwa Wizara ya Nishati na Wizara ya Mazingira kupitia wewe Makamu wa Rais kuitisha kikao hicho leo, mkutano huo leo wa nishati safi ya kupikia, na kwamba wanawake ndio walengwa wakubwa. Nimefurahi sana. Ahadi yangu kwa Wizara ya Mazingira, kwako Makamu wa Rais, lakini na nishati pia,
Waheshimiwa viongozi na washiriki wa kongamano, swala la upatikanaji wa nishati safi ya kupikia linazingatia miongozo mbalimbali ya kitaifa na kimataifa, ikiwemo Sera ya Taifa ya Nishati ya mwaka 2015 pamoja na malengo ya maendeleo endelevu ya dunia SDGs ya 2030, ambapo lengo namba 7 limejielekeza katika upatikanaji wa nishati safi na yenye bei nafuu. Sekta ya nishati nchini inachangia kwa kiasi kikubwa katika ukuaji na maendeleo ya uchumi. Na pamoja na mchango wake huo, utafutaji, uzalishaji, uchakataji na usafirishaji wa nishati huchangia pia katika uchafuzi wa mazingira. Kwa mfano, barani Afrika watu wapatao bilioni 3 wanategemea kuni, makaa ya mawe, mkaa na kinyesi cha wanyama hususan ng'ombe kwa ajili ya kupikia. Hapa Tanzania takriban 90% ya kaya hutumia kuni na mkaa kama nyenzo kuu ya nishati, ambapo 65% ya nishati inayotumika majumbani ni kuni, 26.2% ni mkaa na 8.8% ni mjumuisho wa gesi, umeme na vyanzo vingine. Kutokana na matumizi hayo, takriban hekta 469,420 za misitu hupotea kila mwaka kutokana na shughuli za kibinadamu ikiwemo ukataji miti kwa ajili ya kuni na mkaa. Hali hii huchangia kwa kiasi kikubwa uharibifu wa mazingira unaochochea mabadiliko ya tabia nchi ambayo huleta athari kubwa kama kukauka kwa vyanzo vya maji, kuenea kwa ukame, mvua zisizotabirika, mafuriko na kadhalika. Akina mama oye! Waheshimiwa viongozi na washiriki wa kongamano, wanawake ndio waathirika wakubwa wa athari zinazotokana na matumizi ya nishati chafu ya kupikia. Inakadiriwa kuwa katika maeneo mengi ya vijijini, wanawake wanatumia masaa 20 kwa wiki kutafuta kuni na hivyo kushindwa kujihusisha na shughuli za maendeleo. Lakini pia kuna changamoto nyingi katika utafutaji wa kuni ambazo huhatarisha maisha ya wanawake.
Mfano nyoka, wadudu wenye sumu na wanyama wakali wa porini, pamoja na ukatili wa kijinsia. Lakini vile vile katika mchakato wa kupika, wanawake huvuta moshi mwingi wenye viwango vikubwa vya sumu ambavyo vinasababisha magonjwa ya mfumo wa hewa yanayosababisha vifo takriban 33,000 vya Watanzania kila mwaka. Baadhi ya magonjwa hayo ni kansa ya mapafu na magonjwa mengine ya mapafu. Kuna ugonjwa kwa Kigogo unaitwa emphysema ambao unaathiri mfumo wa upumuaji. Lakini kuna magonjwa ya moyo, kuna magonjwa ya mtoto wa jicho. Asilimia kubwa ya vifo hivi ni vya kina mama na watoto wenye umri chini ya miaka 5 ambao wanatumia muda mwingi jikoni na mama zao wakati wa kupika. Benki ya Maendeleo ya Afrika inakadiria thamani ya muda unaotumiwa na wanawake katika kutafuta kuni kuwa na thamani ya takriban dola za Marekani bilioni 800 kwa mwaka na dola za Marekani trilioni 1.4 kama gharama ya matibabu kwa matatizo yanayotokana na matumizi ya nishati chafu ya kupikia. Takwimu zinaonyesha kuwa 8% tu ya Watanzania ndio wanaotumia nishati safi ya kupikia. Kutokana na hali hiyo, Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alitoa maelekezo kuhakikisha kuwa ndani ya miaka 10 80% ya Watanzania wawe wanatumia nishati safi ya kupikia. Na ili kutekeleza azma hii, Mheshimiwa Rais amefanya maamuzi makubwa matatu yafuatayo. Kwanza, ameunda kamati ya kitaifa itakayosimamia utekelezaji wa hii ajenda.
Na inalenga kuwasaidia kina mama kuondokana na matumizi ya kuni na mkaa kwa ajili ya kulinda afya zao kutokana na magonjwa ya mapafu, kulinda mazingira kutokana na mabadiliko ya tabia nchi na kuwapatia wanawake muda wa kutosha kufanya kazi za uchumi badala ya muda huo kutumika kutafuta kuni, na hivyo kutuwezesha kuimarisha uchumi wa familia zetu. Hakika Mama Samia tunampa maua yake. Kazi yake hii njema itaandikwa kwa wino wa dhahabu kwenye historia ya nchi yetu, na tunaendelea kumpa maua yake. 2025 tutampa tena maua. Mama Samia oye! Nami kama mama, nani kama mama? Hakika tuna rais, tuna mama, pia tunamwombea afya njema na uhai mrefu. Mheshimiwa mgeni rais, mgeni rasmi, makamu wa rais, natambua serikali yetu kupitia mfuko wa nishati safi ya kupikia Tanzania inatoa ruzuku kwa makampuni yanayoshughulikia na utoaji wa huduma za uuzaji wa nishati safi ya kupikia nchini kwa lengo la kuzisaidia kutoa huduma hizo kwa gharama nafuu na zenye ubora unaowanufaisha wateja wa kipato cha chini nchini Tanzania. Naomba makampuni hayo kusimamia makubaliano hayo ili nishati safi ya kupikia iwafikie kina mama walio wengi vijijini. Mheshimiwa Makamu wa Rais, naiomba serikali iendelee kuangalia namna gani itafanya ili kuiwezesha bei ya gesi ya kupikia majumbani ipatikane kwa bei nafuu, na hivyo kuwezesha kina mama wengi kutumia nishati hiyo safi hasa vijijini, hivyo kuondokana na matumizi ya mkaa na kuni. Pia kufanya majiko yanayotolewa yaweze kutumika na sio kuwa mapambo majumbani mwetu. Tunamwahidi Mheshimiwa Dr. Samia na wewe Makamu wa Rais pamoja na mwenye wizara hii ya nishati Naibu Waziri Mkuu kuwa wanawake jeshi kubwa na jeshi imara la Mama Samia tunakwenda kuwa wadau wakubwa wa kuhamasisha matumizi sahihi ya nishati safi ya kupikia. Kwenye ziara zetu za kata kwa kata tutaendelea kuhamasisha utunzaji wa mazingira. Ujumbe huu utafika kila kona, maana nishati safi ya kupikia ndio mpango mzima.
Wanawake wote mliohudhuria kwenye kongamano hili, tukawe mabalozi wa nishati safi ya kupikia na mabalozi wa hiari wa kuhamasisha utunzaji wa mazingira kwa vizazi vijavyo